Na mtazamaji, tuko na mwenyekiti Eliud Kinuthia ambaye anazungumza mengi kuhusiana na masuala ya huduma za polisi akiwa anashikilia tume hiyo kama mwenyekiti. Tumeyazungumza mengi kuhusu nyongeza za mishahara na mipango walionao, tukazungumza kidogo kuhusiana na mipango pia vile vile ya kuboresha makazi ya maafisa wa polisi, lakini kuna kitu umekizungumzia na ni muhimu kufafanua hata kama kwa dakika kidogo kabla tuendelee. Wazo la kuwachukua maafisa wa polisi kuwaingiza moja kwa moja katika jamii halikulenga tu kwa makazi, lililenga pia kuweza kuimarisha utendakazi wao, kwamba watakuwa na ukaribu na wananchi, wananchi wataanza kutoa ile hofu ya kutangamana na maafisa wa polisi, na pia itasaidia wao kutoa taarifa ambazo zitakuwa zinasaidia kuimarisha maafisa wa polisi. Lakini pamekuja hoja ni kwamba pia ilikuwa kama njia mojawapo ya maafisa wa polisi nao kutelekeza majukumu na kuzembea kazini.
Asante Rashid Abdalla kwa sababu umeangazia ukweli, lakini maafisa wa polisi wako na vitengo tofauti. Kitengo cha general duty ambao wanakuaga kwa Kenya Police Service kiko na kazi ambao ni tofauti sana na vitengo vingine ambavyo ni maalum. Kwa mfano vitengo vya kupambana na hali ngumu ya usalama kama GSU, kama kitengo cha Border Police Unit, kama vitengo vyenye ujuzi maalum kama SOG, na pia vitengo kama ASTU ambao ni ya kupambana na wezi wa mifugo. Kazi za polisi zimegawanywa na wale wengi ni wale wako kwa general duty. Hao kulingana na kazi yao ni muhimu sana kutangamana na wananchi, sababu kazi yao iko kwa hao wananchi, na tunataka wananchi wawe na imani zaidi juu ya hao afisa wa polisi anayewahudumia. Kwa hivyo wakati tulileta hii swala la kusema ya kwamba waweze kutangamana na jamii, tumepata kufaulu kwa kiwango kikubwa. Maofisa wengi ambao sasa ukiona katika asubuhi kwenda kazini, wako kwa magari wakiingia kazini kama wafanyikazi wengine. Akifika pale kwa kazini ako na uniform yake, sare, amevaa sare rasmi, ameingia kazini. Ni vile tu hawa huingia mapema saa 10 usiku, saa 11 maafisa wa polisi wako, wafanyikazi wengine huingia kazi wakati mwingine saa 2, huenda usiwaone. Lakini ukiangalia kwa mitaa mingi wametangamana kabisa na wananchi. Lakini wale ambao hawakuweza na wengine ambao lazima wakae karibu na station, kwa sababu maafisa wa polisi pia huchunga station, so hawawezi kwenda wote. Kuna wale ambao lazima wakuwe karibu na wengine ambao wako duty. Hii imefaulu kwa kiwango kiasi, lakini tatizo kubwa limekuwa kumudu ama zile fedha za kumudu house rent katika mitaa mingi. Kama hapa tulipo hapa ni Kilimani. Hapa ukiangalia zile pesa tunawapa hawa maofisa wa area hii na bei ya nyumba hapa Kilimani, unaona kweli hawawezi. Kwa hivyo ukienda hapa kwa police line utakuta bado tuko na wengi ambao imebidi wakae hapo, na haya ndio mambo tutaweza kubadilisha. Pia kwa kutangamana na jamii, ule ofisa wa polisi anao nafasi ya kupata information zaidi ya kile kinachoendelea kwa jamii na kuweza kuwasaidia. Hii inasaidia katika ule utendaji kazi kwa ile mpango ambao tunaita community policing, ama kutoa huduma za polisi ukiwa ndani ya jamii. Pia kutengwa kwa yale mambo tuliona, ukitengwa zaidi na jamii kwa kazi kwa miaka mingi, inaleta mgawanyiko ya wale versus huyu, na jamii inakuwa haielewi huyu mtu kwa nini aliwekwa mbali. Tena hii ilikuwa dhana zamani ya kikoloni. Unajua police line ziko na historia ya kikoloni. Walichukuliwa watu katika jamii nyingi za Kiafrika kuambiwa nyinyi ni watu wazuri, kaeni hapo kwa police line, nyinyi ni polisi. Waliobakia huko mashambani ni watu wabaya ambao wanapinga serikali ama wanaokuwa hawatii. Kwa hivyo tukiwafungia hapa, wakati wale wanaleta fujo tunawafungulia, mnaenda mnakuwa na furugu na haikuwa ile utangamano wa uzuri. Kwa hivyo tungetaka tubadilishe hii dhana ya separation, ya utengano kati ya jamii na polisi, na tumefaulu kwa kiwango kikubwa. Mradi unaokuja Utaweza kuendeleza hiyo huu wa affordable housing kwa kila county.
Naam.
Tutakuta maafisa wa polisi wako ndani ya estate pamoja na wengi.
Na kuna swali wakati mwingine pia kunaona kwamba kuna visanga vya utovu wa usalama vinaweza kufanyika, alafu unaweza kuona kwamba labda waliotekeleza uhalifu ule walipatikana magwanda ya polisi, walipatikana hivi, na inatia wasiwasi kwamba je, labda ni kuleta maafisa wa polisi katika jamii, baadhi ya jamii inachukua nafasi ya kutumia vifaa hivi kutekeleza uhalifu. Maanake ushaona visa kama hivyo kwamba tumeona kwamba kuna sare za maafisa wa polisi, kuna magwanda yamepatikana hapo ndani. Hili wewe inakupa picha gani wewe kama mwenyekiti na mnalifanyia kazi vipi?
Hili ni swala la nidhamu, na unajua tume iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tumemwelekeza ama tumemsaidia Inspector Jenerali kuweka nidhamu ya hali ya juu, na wale wanaokosa kwa kosa moja la nidhamu huletwa kwa tume na tunaelezwa kile wamefanya na tunatoa uamuzi ya kuwarekebisha ama kuwaachisha kazi ama kuwapa warning. Kwa hivyo allegation ama kutajika kama hivyo ya kwamba sare ambazo zimeonekana kwa uhalifu ni sare zinafanana ama zinakaribiana na polisi. Haya ambayo yako na njia hiyo, mengi ambayo wamekuja yamechunguzwa na mengine yanaendelea kuchunguzwa. Siwezi hapa kubainisha kabisa ukweli kwa sababu hili ningetaka Inspector Generali aweze kupata nafasi kuja kueleza, lakini yale ameniletea mimi kwa kesi za utovu wa nidhamu, kunazo ambazo zinafanana ama zinakaribia na hiyo, lakini kwa ujumla nidhamu ya polisi ni ya hali ya juu, na kama kunaye mmoja ama wawili hiyo ni hali ya ubinadamu, lakini siwezi kusema ya kwamba kutangamana na jamii, afisa wa polisi sare zake aidha zimeibiwa kwa sababu anafundishwa jinsi ya kuzitunza na kuziweka mahali ziko safe, ama yeye mwenyewe amezipeana kwa kusudi, na ikifikia hiyo ikifika kwa tume na tumeingia kwa ule mkutano wa nidhamu, haimalizi dakika 30 kabla kupata uamuzi na kumuondoa kwa wale ambao ni wengi wazuri
Naam. Naam, bila shaka tuende katika pale ambapo ndio tegemeo. Watu wote walio nyumbani wanakutegemea wewe kama mwenyekiti katika tume ya huduma za polisi, manake maslahi ya maafisa polisi sio hela peke yake, sio makazi peke yake, hata afya zao ni jambo la kimsingi sana.
kabisa.
Tumeona picha wakati mwingine za kusikitisha ambao baadhi pia ni familia zetu, kwamba mtu uelewi kama samani kama ana tatizo la kiakili ama ana mawazo ya kikazini. Baada ya kukaa kama mwenyekiti, unaweza kutupa taswira ni ndugu zetu wangapi ambao hivi sasa wana matatizo na ndugu zetu wangapi ambao wana msongo wa mawazo, na ni kipi ambacho mnakifanya kama tume kuhakikisha kwamba hili halifanyiki kwa wale ambao wanajiingiza ama wanajiunga kama makurutu wakifanya hizi kazi zao?
Swali ngumu kwa sababu ya taaluma ya tume
Naam. Lakini tukibanabana tutaweza kujua tuko wapi kama taifa.
kabisa kabisa, na nitajaribu kutoa mwangaza kidogo kwa sababu tume ya wafanyikazi ni masuala ya human resource. Kuna mengi hatukubaliwi kuongea kuhusu wafanyikazi wetu kwa sababu profession hii haikubali, lakini tunayahudumia kila siku. Jambo la msongo wa mawazo, jambo la kuwa na hali ya kulemewa wakati kazi inakuwa ngumu, ni kweli kabisa kwa takrimu za kazi zote ama taaluma zote, hii ya usalama inakuwaga juu, sio hapa tu, ni nchi zote duniani, kwa sababu ni kazi ambayo ni profession ambayo ni ya kipekee. Na ndio unaona wakati mwingi, na hakuna nchi ambayo itakwambia wanafunzi walifaulu wakaenda chuo kikuu wakahitimu kuwa polisi. Hujasikia nchi yoyote duniani. Ni lazima tukupate katika kile kiwango ambacho tunajua ni cha wastani. Tuache wale maakademia kuendelea na akademia wakasome sayansi ya roketi na zingine, lakini wewe tukuonyeshe kazi ya usalama na utaratibu wake, kwa sababu kuna zoezi la endurance ambayo ni la muhimu sana, na endurance ya afisa wa polisi iko hali ya juu kuliko wafanyikazi wengine wowote. Na ndio unaona wakati matukio yametokea, kila mtu anamtegemea huyo ofisa wa polisi. Hata hapa kukatokea shika patapotea, utaona tu mambo itajishape. Kuna wale ambao watakuwa wanasaidia wengine, ili hali zote tuko kwa hali ya usalama ama hali hiyo. Kwa hivyo sisi kama tume, hii ni jukumu letu. Na kwanza nishukuru serikali hii ya Kenya Kwanza. Ilisema kwa maagizo yake ya kwamba swala moja ambayo itaangalia ni kuhakikisha kwamba kuna benevolent fund ama fund maalum ya waliowachwa ama familia zilizowachwa na maafisa wa polisi, na pia kuangalia maafisa wa polisi wanaohudumia kwa kiwango gani wamesongwa na mawazo ya akili na tutawapa huduma gani. Hili jambo ni jambo la pekee ambalo limetokea na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi nashukuru sana kwa sababu katika maagizo yale ambayo serikali iliahidi, maagizo 7 karibu 8 katika Kenya Kwanza Manifesto, kuanzia page 3 kwenda karibu page 67, manane inahusu hii tume na utendaji kazi wake. Na mimi na tume tumejikakamua kabisa kuhakikisha haya mabadiliko yote yatafanyika na tutawezesha Rais wa Jamhuri ya Kenya kuleta mabadiliko ambayo anakusudia katika hii. Kwa hivyo sisi tuko na jukumu, na jukumu moja ambayo tumefanya, tumeweka ile inaitwa medical board. Na medical board ni policy katika public service, kunayo, katika police commission kunayo, katika tume tano. Unajua tume za uajiri katika nchi ni tano. Na kila tume iko na hiyo jukumu la kuangalia wafanyikazi. Sisi tumefanya bidii, na kwa sababu hii sio hali ambayo ukitazama ama useme ni huyu na huyu, haijiandika hapa Bwana Rashid Abdalla. Naweza kuwa niko hapa na wewe na kumbe mimi mmoja ni nimesongwa na mawazo, lakini bado nafanya kazi na niko na depression na stress ambazo ni hali tofauti. Vile vile wewe, lakini kazi utatenda. Kwa hivyo tuliweza kuangazia maofisa 2381 kwa kawaida tu general sampling kwa ile medical board. Medical board yetu iko na wataalamu wa hali zote za kiafya. Na tukaiweka ili iweze kutushauri, kwa sababu tuko na policy ya kwamba kama umepata disability ama ulemavu wowote, tukukubalie uhudumu zaidi ya miaka 60 uende 65. Hii hatuwezi kutathmini vizuri kama hatuna ushauri wa medical board, ndio tujue nani tunaongeza miaka 5, nani atatoka kwa mwaka wa 60. Kwa hivyo hii medical board mara kwa mara huangalia hali za afya, na sitaki kusema kabisa, lakini kwa wale walioangaliwa, kwa sababu shida yetu kubwa ni katika hii kazi, threat kubwa ni ajali za physical disability. Unaweza ruka kiwango kikuzidi, unaweza kukabiliana na adui pengine umie, na pia vifaa zile za kazi. Kwa hivyo physical disability kwa hali kubwa tuko nayo, na tunajaribu kuwapa ushauri hawa, na wale ambao pengine hawajafikisha hiyo miaka na wamelemewa, tunaendelea kuwatunza kwa bima ambayo tuko nayo ya afya na kuangalia na kuhakikisha kwamba familia zao zimeendelea, na ikifika miaka 60 tunatumia hii board kureview, na ikitueleza ya kwamba huyu anastahili kuongezwa miaka 5 tunaongeza. Katika hao pia kwa physical disability tuliangalia watu karibu 2882. Hawa ni maofisa wetu ambao ni gallant soldiers, kazi ambao wamefanya kufikia hapo, hata theruthi ya robo yake wafanyikazi wengine hawawezi. Wali pengine umia wakichunga nchi, wakihakikisha kwamba mali ya nchi haijaharibiwa, ama pia kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya nchi kuwa dhabiti. Hawa tunawapa pongezi pahali popote walipo na pahali popote wanapohudumia. Mimi kama mwenyekiti ninawatambua hawa ni mashujaa wa nchi yetu, na ndio umeona ya kwamba hakuna hata ndururu yao wanaweza kosa, na wataendelea kupata matibabu na bima mpaka wakati unaofaa. Kwa hili jambo la msongo wa mawazo sio kiwango kikubwa, liko katika idara zote. Sisi tuko nao kiwango ambao tunaendelea kuwahudumia na tunaangalia hali yao na afya yao.
Na kulingana na vile ripoti ya daktari inatuambia, kamanda anayemsimamia anapewa ushauri kazi zile ambazo anaweza kumpa na vifaa zile hawezi kumpa, kwa sababu kuna vifaa unaweza pewa za kazi zikudhuru wewe na udhuru mwenzako. Wakati mwingine kuna zile extreme imetokea, wamegombana, wamevurutana, wametumia vifaa vibaya. Haya yote tunayazingatia, lakini ni idadi kidogo sana, na tuko na madaktari wa tume ambao wanatushauri kila wakati. Lakini pia ni mzuri kukueleza katika hii kuangalia kati ya hii namba tuko na wao maofisa ambao ni kama 690 hivi. Zamani wanaweza kuwa walikuwa wameumia, lakini baada ya muda walirecover, lakini hawakutoa taarifa ya kwamba sasa niko sawa kurudia hali ya kazi. Sasa tukifanya ule uchunguzi tukakuta kuna utepetevu kidogo wa rekodi. Ofisa alipona zamani, lakini bado ako kwa rekodi ya ile ako off ama hapewi kazi. Hawa pia hii bodi iliweza kutueleza huyu ofisa ako sawa, na tuliweza kuwapatia Inspector Generali na akawaregesha kwa kazi na duty ya kawaida mara moja. Na
Kwa hiyo hawa watu wa mental illness ambao ndio ndugu zetu, idadi yao ni kama watu wangapi kwa kukisia tu katika wale ambao,
karibu 300 hivi kwa wakati tulifanya hivi hii report, na tunafanya continuous, yeah, lakini wako kazini na wanaweza kuendelea kwa kazi ambazo ziko zimetathminiwa kiasi ambacho wanaweza kufanya.
lakini ni zoezi ambalo mnalifanya mara kwa mara?
Na ni leo asubuhi nimeona pia ni swala linazungumziwa kwa msongo wa mawazo. Nimeona ndugu yetu Dr. Frank Njenga hapa Chiromo amezungumzia hilo kwa upana. Ni ugonjwa ambao uko kwa jamii, kwa kila mtu, sio hii idara peke yake, lakini kwa sisi wale ambao tuko nao ambao tunaangazia ni kiwango kidogo sana kati ya wale wengi, na tumekwisha kuwashughulikia vizuri.
Na bila shaka mtazamaji, nafikiri ni muhimu uweze kupata takwimu kwamba sio tu sisi tunapowaona na tukaweza kuwalaumu, lakini wako mbioni kuhakikisha kwamba wana bodi yao ya kimatibabu ambayo inawasaidia kutathmini viwango vyao na kupata matibabu na wengine kurudi kazini wakati hali iko shwari. Kwa hiyo ni muda wa kila mtu achangie kuhakikisha kwamba ndugu zetu hawana matatizo. Kuna mmoja ameuliza swali hapa na nitaweza kukuuliza ndugu yangu hili, ni kwamba anasema kwamba wako constable ambao ni police graduates ambao bado hawajapandishwa vyeo, na ameingia hajapata promotion na bado anapata mshahara ule wa
Constable.
constable. Umeelewa? Hatima yao ni ipi
Bwana Rashid Abdalla, na mimi napongeza kwanza huyo ofisa vizuri kabisa. Na hili swala unajua, wakati mwingine nilikuwa hapa na nikalizungumzia kutoka kwa position ya kisheria na position ya taaluma, na nilikuwa nimetaja hapa ya kwamba hakuna nchi ambayo inakubalia vyuo vikuu kutufundishia ama kuifundishia taaluma ya polisi. Ukipata moja, Rashid Abdalla, niambie. Hakuna. Enda Marekani, enda demokrasi zote zile za juu, haiwezekani vyuo vikuu kuweza kufundisha taaluma ya polisi. Kwa hivyo masomo ya vyuo vikuu ni ya muhimu na ni haki ya kila ofisa na kila mwananchi. Sisi kama tume hatuwezi kulimit light ya masomo, lakini katika career progression guideline ambayo tumeipitisha sisi, tuko na viwango na vigezo ambazo zinatumika kupanda cheo na mshahara, na kuna mahali katika hizo vigezo itahitajika kukuwa na degree na masomo ya chuo, na ikifika hapo tutakuambia ulete stakabadhi zako.
kwa mshahara? Si kwa
Kwa mfano, juzi tumetangaza kazi ya mkuu wa DCI, Deputy Inspector General wa Kenya Police Service na zingine. Umeona kabisa tumesema tunahitaji makaratasi haya, lakini kwa viwango vya chini vya constable kwenda rank ya corporal, degree ya university sio lazima. Kile kinachohitajika ni mambo mengine kama police exam, upite Police exam ambazo ni 5, na kati ya hiyo upite mtihani ambao unaitwa Police English.
Kwa ni kwamba unapokuwa na
Kuna Kiingereza cha wananchi wa kawaida na kuna Kiingereza cha maafisa wa polisi. Huo mtihani lazima upite
kwa ufupi, kama nimekusoma labda pengine kwa lugha ya kawaida ndio mtu aelewe, ni kwamba unaweza kuwa una shahada yako na stashahada yako, lakini si kwamba unapoingia moja kwa moja katika idara ya polisi ni hakikisho kwamba mshahara wako utaanza kupanda kuanzia siku umeweza kujiunga. Nafikiri ndio utaweza kulifafanua
kabisa, sio hakikisho. Na kwa huyu ambao ameuliza ni mjibu, ako na shahada lakini kile hana course ambayo tunaita SYP ambayo inakutoa kutoka kwa senior sergeant ama sergeant kwenda inspector. Na hiyo wakati nafasi itafika, tunaangalia kwa ndani wale ambao pia wako na shahada na tunawapa hiyo nafasi ya kwenda kwa hiyo course. Kila rank inaweza kubaliwa kuwa namba yoyote. Kuna msimamizi na kuna mdogo. Siwezi kuwa na wasimamizi wengi kuliko wadogo. Haitawezekana Inspector General kupanga ile command structure yake. Kwa hivyo namba ikifika limit, kwa mfano kwa nchi najua tunahitaji mainspector wangapi. Ikifika hiyo limit, siwezi kukubali kwa establishment Inspector General akija kusema anataka kuongeza hawa, tume itakataa kwa sababu itamwambia itakuwa wastage kwa ile lugha ya human resource ama underutilization of capacity that ambayo inahitajika.
kuongeza.
Kwa hivyo hawa wawe na subira na mazungumzo ya kupanda vyeo na vile wanakaa, waje tuzungumze pamoja na Inspector General, wasiende kutumia mfumo mwingine wa kusuluhisha. Juzi unajua walinipeleka kotini, sasa nikashindwa. Sasa wafanyikazi wangu wanataka kufunga mwajiri yao, lakini ni haki ya kisheria, lakini hii siyo njia ile ambayo inaleta suluhisho. Tumejaribu kabisa kuwapa nafasi hii, na zikitokea tunawapa nafasi walioko ndani.
Sasa kitu habari ndio hiyo kama anavyosema, maana yake naona ni swali ambalo limeweza kuwachanganya wengi na wengi wanaweza kuuliza kwa sababu naona kwamba nilisoma na elimu, nimekaa hapa napata mshahara mdogo, kuna wenzangu kiwango cha elimu nimewashinda, wanakuwa wanapata mshahara mkubwa. Ni muhimu umeweza kulifafanua zaidi, na kama kuna ya zaidi nitakuuliza baada ya muda usio mrefu, lakini tuende moja kwa moja tuzungumze na taifa sasa, maanake uko hapa kwa minajili ya taifa. Tuanze Kisii. Crispin Otieno, wakazi wa Kisii wana yapi ambao wangependa afanyiwe kazi? Maana mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Eliud Kinuthia yuko hapa kuwatendea haki.
Naam Rashid, nipo katikati mwa mji wa Kisii. Hapa tupo tu kutangamana na wananchi kuhusiana na mada yetu kuu ya leo kuhusu maslahi ya maafisa wa usalama nchini. Licha ya kazi ambazo wamekuwa wakifanya kila siku, wananchi wanahisi kivipi kazi ambayo inafanywa na maafisa wa polisi na ni kipi ambacho kinatarajiwa labda kuwekwa vizuri ili angalau maslahi ya maafisa wa usalama yaweze kuboreshwa. Na ndio maana niko hapa na wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Nitaanza na huyu bwana hapa, tuambie unaitwa nani, alafu wewe tuzungumzie kuhusu maslahi ya maafisa wa usalama. Unahisi mengi ama wanashughulikiwa ipasavyo?
Kwa majina yangu naitwa Reverend Steven Mweresa kutoka katika mji huu wa Kisii, na mimi maoni yangu ni kwamba kila ambacho nimeona serikali imekifanya wamejaribu na nimeona ni mwanzo mzuri, kwa sababu kwa hakika maafisa wetu wa polisi maisha yao saa ingine hayako kwa usalama, mshahara ni kidogo, nyumba wanazozikaa wanaishi sio mzuri, kisha ile pesa maybe wanapata inaweza kuwa inakatwa kwa ajili ya mambo mengi ambao wanaendelea, maybe wanakatwa ile ushuru. Kwa hivyo ningependelea ya kwamba serikali iendelee kuangalia maafisa wetu wa polisi wakaweze kuwaongezea pesa mzuri, ili wasije wakachingisa kwa mambo ambayo si mzuri, wakashikamana maybe na mambo ya waizi ama kunyang'anya watu, ili wananchi wakaweze kuwa salama. Ili mwananchi aishi salama, akae salama, inategemea na vile askari wetu polisi vile wamechungwa.
Kwa hivyo mimi nimepongeza sana serikali yetu ya Kenya Kwanza na rais wetu William Samoei Ruto kwa kuongezea maafisa wetu wa polisi shilingi 1,000. Lakini ningemuhimiza ya kwamba ama kumsihi ichatosha hiyo kulingana na maisha yao, mazingira yao, nyumba wanazokaa, wako na familia ambao wanachunga. Kwa hivyo serikali yetu tafadhali, na waomba sana kama mchungaji Reverend kutoka katika mji wa Kisii, tafadhali angalia masilahi ya polisi wetu. Ninawapongeza, lakini endelea hakika kuangalia kama mwezi ingine pia ongeza 1,000, mwezi ingine ongeza 1,000 moja moja, at least watafurahia.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Tunaye pia mwingine hapa, tungependa kusikia maoni yako. Kuongezwa kwa afisa wa ngazi ya chini shilingi 1,000 na wale wakubwa wao shilingi 11,000, unahisi kwamba labda itaboresha utendakazi wao?
Asante Bwana Chris. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Bob Kiboma. Mimi ni mkaaji wa Kisii Central hapa. Kwa maoni yangu naona askari wapatiwa pesa mzuri 1000, lakini ukiangalia hao maskari pia maisha yao pia ni ngumu. Hata ukiangalia zile nyumba maskari wanaishi sio sawa. Hao maskari kuangalia mshahara, kwa niangalia kwa screen jana, kuna maskari wanakula pesa nyingine kidogo sana. Ukiangalia mambo ya mshahara wao sio mzuri. Na hao watu wanakaa chini ya madeni mingi, wamechukua maloni kila mahali. Ndio sasa naomba tu serikali ambayo ilipeana pesa jana, hii kiwango ambayo ilitoa ni kidogo, wameongeza kidogo sababu ndio in security kae Kenya ikawe sawa.
Na labda ukizungumzia hali ya usalama katika kaunti ya Kisii ikoje?
Sasa naona kwa usalama wa Kisii iko sawa, siona shida mahali imetokea. Sababu naona hii serikali iko sawa, kazi yake inaendelea sawa sawa, tunaiombea tu kila wakati. Ishikilie hivyo hivyo tu, waangalia watu, unajua bila askari ni security hakuna town. Sasa tunaomba hii serikali ambayo iko hapa, waangalia maaskari waongeze pesa kidogo, angalau wapate kuhimili maisha yao.
Naam, tunayo pia mzee wa mwisho hapa. Karibu mzee, hebu tuambie tunapozungumzia masuala yanayofungamana na utendakazi wa maafisa wa usalama nchini, wewe kwa mtazamo wako unahisi kwamba labda nini ambacho kinapaswa kufanya ama kufanyika ili waweze kufanya kazi yao ipasavyo?
Mimi majina yangu naitwa Tom Ondieki Kioleko kutoka Nyanchwa. Mimi ni mtu wa Motani mkaaji hapa Kisii. Hii pesa president yetu William Ruto aliongeza askari. Hiyo ni mzuri, najua askari hao. Mimi natembea nafanya kazi mahali panakaa. Mimi nikiangalia na wewe bunduki, ameandikwa kazi ya serikali, lakini mahali analala ndio mbaya. Mazingira itengenezwe, si askari peke yake. Unajua wewe kuweka dawa kwa brush usikue meno moja, lazima usikue yo. Watu wanaitwa askari wapewe pesa mzuri. Watu wanaitwa madaktari wapewe pesa mzuri. Watu wanaitwa walimu, hata wale wanafagia kwa tauni inaonekana mzuri. Na tena kuna kitu moja wanakosea. Unakuta watu wa serikali wanapewa pesa mzuri, hii watu ya kufagia wanakata miezi 8, 9, hata 10, hata kulipwa pesa. Mimi nakuuliza wewe, ile chakula unakula kwa nyumba unakula na familia yako. Hata hilo umbwa huko nayo unafuka unashinda kumpea umbwa hata paka. Sasa kitu mimi naongezea, mkitaka nchi yetu endelee, kitu ya kwanza namba 1, msikilizane.
Asante sana.
Na askari usitumiwe na mtu yoyote kusumbua raia. Raia ndio mali ya nchi. Watu wapewe pesa mzuri sana. Unaona president ya Libya vile alikuwa anafanya? Hata hii kazi mimi nafanya hii ya mkokoteni ningekuwa nalipwa pesa mzuri sana. Ikipigwa kwa mwezi tena napewa pesa nyingine. Uishi tena upatikana wapi? Tena kitu kingine mimi naongezea upande ya matauni. Kitu sitaki kuona kitu kinaitwa wizi na uchafu. Hiyo vitu viwili.
Asante sana. Naam, shukran sana ulivyosikia hapo Rashid, ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa mji huu wa Kisii, wengi wakisema kwamba ipo haja maafisa wa polisi waweze kushughulikiwa ipasavyo ili kuimarisha utendakazi wao na jinsi ya kuimarisha tu masuala ya usalama kote nchini. Ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Kwa sasa nataka niwapeleke hadi kaunti ya Samburu tuweze kusikia wakazi wa Samburu wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu siku ya leo.
Naam, shukran Rashid Abdalla. Tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu kudadavua mada yetu ya leo kuhusiana na utendakazi wa polisi. Gatuzi la Samburu ni gatuzi mojawapo ambalo hugonga vichwa vya habari kila mara kuhusiana na utovu wa usalama, na wale ambao kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanadhibiti utovu wa usalama na kuimarisha usalama ni maafisa wa usalama, hususan maafisa wa polisi. Je, kipi kifanyike kuona kwamba utendakazi wao unaboreshwa? Tunasema na wakazi hapa. Mwanzo jitambulishe kwa majina, nini kinapaswa kufanyika kuona kwamba utendakazi wa polisi unaboreshwa?
Kwanza mimi ni Francis Jao. Mimi tunafurahia ile kazi inafanya sasa polisi wanafanya katika hii kaunti yetu, lakini tungetaka kusema hivi, polisi wapewe pesa. Tuliangalia vile tulionyeshwa katika runinga zetu vile polisi wanalipwa, hiyo mishahara mtu hawezi fanya, na hii mtu unapatia hiyo mshahara ako na bunduki. Kitu cha kwanza, serikali iangalie polisi walipwe vizuri. Polisi wanafanya kazi mzuri, ndio wanatulinda, ndio wanalinda hata hawa serikali. Kila mmoja wao ako na mtu analinda yeye, na sisi nasi tunataka watulinde. Hawezi linda sisi kama wao halipi vizuri.
Kando na mshahara, nini kifanyike kuona kwamba mazingira ya polisi kufanyia kazi inaboreshwa?
Wanapopewa bunduki wakituchunga wako wanajua hata hao wenyewe ni wanadamu, wanajali maisha yao. Ningeomba serikali waweze kuongezea pesa tu, wajengewe nyumba safi wakaweze kukaa kama wanadamu, maana ukiangalia manyumba zenye wanaishi ni nyumba yenye haifai, sio nyumba yenye wanasafurahia, wanakaa kama wakimbizi. Ya pili ningeomba hivi, kumbuka hao wanapoenda msitu, wanapopotezwa au wanapouawa, wamewacha jamii zao wakiwa wachane. Ningeomba serikali waangalie wachane wa wanawake wa askari wenye walikufiwa na waume wao wakiwa wanatetea haki za serikali, wakipo alafu wakaweze kuongezewa kitu yenye waweza kusaidia na hata kuwasomesha watoto zao.
Ukiangalia tena mahali hawa wanaishi, manze, ukitembelea kwenye line pale, hata wakiita vijana ati waangarishe, unaona tu hii watu waishi vizuri, wanafaa na pia kutafutiwa mathare za kupambana na hao wahalifu.
Asante ndugu.
Kwa majina anaitwa Brian, mimi ni mkaaji wa Maralal. Hawa maaskari wanafaa washughulikiwe sana. Kama sasa huku kuna upande vita ni mingi huku, inafaa wawekewe hata ile machest guard wakienda huko vita hivyo, na pia manyumba zao zitengenezwe. Asante.
Sawa, tumalize na wewe.
Kwa majina naitwa James Lemwinyo, mkazi wa Samburu County. Ningependa kusema ya kwamba jambo la kwanza, ingestahili serikali uangalie sana, maana yule mtu ako na kazi ngumu ni askari, maana usiku na mchana alali akitafuta vile atalinda usalama wa wananchi, na hakuna vile mtu ataweza kulinda usalama wa wananchi alafu akoswe kupewa pesa inayostahili, kwa sababu tunapoangalia mshahara ya askari kama hiyo 1500 ambayo iliongezwa hivi majuzi, ninaona ni kama kabisa ni kuwadhulumu kabisa. Inastahili wapewe pesa ya kutosha, kwa sababu acha nikuambie Bwana Rais, ni vigumu sana kwa kupatia mtu ambaye ni mlinzi anaweka maisha yake hatarini kwa sababu ya wengine, tunampatia mshahara kidogo na wale wengine unawapatia mshahara kubwa zaidi.
Naam, shukran Rashid Abdalla. Kauli komavu zimeibuliwa hapa na kikubwa ni kweli kwamba wanakiri kwamba maafisa wa polisi wamekuwa muhimu sana ama msaada katika kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama wa wenyeji wa gatuzi hili, na si tu gatuzi hili na maeneo mengine kama vile Lamu ambayo yanaendelea kugonga vichwa vya habari kutokana na utovu wa usalama kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab, sawa na gatuzi la Garissa, Wajir. Hawa wa maafisa wa usalama majabali wa taifa hili wamejitolea kimasomaso kuhakikisha kwamba wanaitumikia taifa, wanataka mazingira yao na maslahi yao kupewa kipaumbele kama vile kuongeza mshahara zaidi. Niruhusu nitie kikomo Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana. Tumeweza kupata maoni kutoka Kisii na baadaye Samburu. Nafikiri yote yanazungumza kuhusu umuhimu wa kuhakikisha kwamba afisa wa polisi anatekeleza majukumu yake bila kuwa na wasiwasi wowote, akiwa na raha, na hoja ni ya mishahara. Mmejitahidi hapo jana nyongeza, kama walivyosema, tunasubiri kinachofanyika na jopo lile linaloongozwa na Bwana David Maraga aliyekuwa jaji mkuu, lakini kitu ambacho takana kizingatiwe ni kwamba wananchi wanaamini kwamba kusitisha na kupunguza uhalifu ni wakati afisa wa polisi mfuko wake uko vizuri.
Bwana Rashid Abdalla, nakubaliana ya kwamba kama ofisa hana chochote, mawazo yake itaenda kwa vile ataishi na pengine kazi itaweza kusahaulika. Na pongeza kwanza Reverend Stephen Mweresa kutoka Kisii amezungumza vizuri, mwenzake Honorable Kiboma pia amezungumza vizuri, na pia Tom Ondiek ambaye ako kwa sekta ya hoteli wamezungumza vizuri, na wengine kutoka Samburu, na umesikia kwamba wananchi wanapenda polisi wao. Hiyo imedhihirika wazi kwa sababu kila mmoja amewatakia mema na kuwatetea zaidi, na tulikubaliana ya kwamba pesa, ukisoma sana sana utafiti kuhusu wafanyikazi Pesa ni mzuri, lakini kwa zile kategori za kuweza kuwapa wafanyikazi motisha na kuweza kuwafanya wa perform vizuri zaidi, pesa inakuwaga kiwango cha chini. Hiyo ni sayansi, inaitwa certifier, not a motivator. Lakini ni muhimu. Kuna mambo mengine zaidi pamoja na pesa ambayo inastahili kufanywa ili mfanyikazi aweze kuwa na bidii zaidi, na hapo ndio tunawekea mkazo sana kwa tume. Na ni kweli hali ya nyumba ni hali mbaya, especially huko viungani, na hii nilikuwa nimetaja kwamba kwa muda hii serikali tuipe muda. Mi najua hili wazo la affordable housing ni wazo kubwa, na nimesoma soma mikakati ambayo ilikuweko kwa serikali kuanzia serikali ya 2002 kuja ambayo ilikuwa imeongozwa na mstaafu President Kibaki. Hii ilikuwa mikakati ilikuweko, na tumeona sasa kwa hii serikali ya Kenya Kwanza imeleta hizi miradi ambazo zitaweza kuleta hali nzuri ya makazi kwa wafanyikazi wengi kwa serikali. Kwa hivyo hiyo nawapa kuna tumaini. Kuna tumaini. Na mshahara tulisema tumeongeza hiyo kiwango cha chini na cha juu, na ni mwaka huu na ni kila mwezi. Kwa hivyo kwa mwaka moja kila moja ako na kiwango kidogo. Mwaka ujao wakati kama huu tutaweka tena kiwango kingine. Kwa hivyo kuna gradual improvement, lakini pia Wakenya wasisahau kuna uhusiano kati ya mapato ya nchi ama uchumi wa nchi na mishahara ambayo tunaweza kuafford. Kile mimi ningeomba maafisa wangu, maafisa wa polisi, nafasi yao katika uchumi, kuhakikisha uchumi umekuwa, ni nafasi ya kuwezesha, kutoa huduma za kuwezesha mzalishaji, huo mkulima ambaye anaenda kazini, kumwezesha zaidi kuhakikisha kwamba anaweza kuamka mapema saa 11 kwenda kazini bila ukosefu wa usalama, na anaweza kufanya kazi mpaka jioni na bila kukosa usalama. Pia viwanda na hali ya uchumi na biashara, kuhakikisha kwamba tunaelekea ile 24 hour economy. Hiyo haiwezekani bila huduma za polisi. Ili kama ulikuwa unafunga duka yako, unafunga, inabidi ufunge saa 10. Sehemu nyingi kama hizo Samburu na kwingine kwa usalama, maduka inaanza kufungwa sasa mapema. Hata kaunti ya Lamu tumeangazia mambo ambayo yanafanyika saa hii, iko na athari kubwa kwa uchumi kwa wakazi wa hizi kaunti na hizi gatuzi. Na wakati mfanyabiashara atalazimika kufunga kazi mapema ili aweze kutorokea nyumbani kwa usalama, mauzo na income yake inaenda chini. Hii income ndiyo serikali huchukua mapato yake kupitia kwa revenue kutoka hapo. Kwa hivyo maafisa wa polisi, mimi ninajua ya kwamba jukumu yao huenda isionekane direct katika contribution yao kwa economy, lakini ikithaminiwa kwa kiwango kikubwa, their contribution is high. Wafanye kazi bidii, wakuwe na tumaini ya kwamba kesho itakuwa mzuri zaidi, na uchumi ukishaimarika, mimi nikienda kwa ile na meza ya mazungumzo na SRC na tume zingine ambazo tunakabiliana na hizi negotiation, nitaweza kukunja uso kabisa zaidi kusema ya kwamba uchumi sasa umeongezeka kidogo, pia nao wafanyikazi wapate zaidi. Lakini tulipambana Bwana Rashid Abdalla pale, na ningetaka siku moja umuite mwenyekiti wa SRC akwambie vile tulikuwa tunaweka uso umekunjika. Sababu mimi namwambia hii haitoshi, na yeye ananiambia hata nika ruka juu hewa chini, hii ndio tu ambayo iko. Kwa hivyo tumepambana kwa niaba ya wafanyikazi wetu, na ikumbukwe wafanyikazi wetu ni special kwa sababu hawana zile zinaitwa trade union ama vyama wafanyikazi. Kwa hivyo mimi lazima nikuwe mkali zaidi wakati mwingine kuwatetea maafisa wa polisi, sababu hakuna mwingine ambaye atawatetea. Kwa idara zingine wamekubaliwa na katiba kuwa na hizo vyama vya wafanyikazi, na vyama vya wafanyikazi unajua wanaweza kuruka chini, kukaa chini, kufanya chochote ijulikane wamekasirika.
Kujiunga na vyama vya wafanyikazi.
Hawa wangu ni watu watulivu, hawa ni watu ambao wametulizwa, na hivyo tu wakati tunang'ang'ania wapate kidogo, ningeomba pia SRC na tume zingine zisikize hii tume ya polisi zaidi.
Na bila shaka nafikiri ni wazo zuri kwamba wewe umeruka, umefanya nini, umeweka sura, umepata ulichokipata, lakini mtazamo wa wananchi ni kwamba bado Hujapata kitu, bado hujapata kitu, kwamba wanakuwa wanakuambia karuke zaidi unapoondoka hapo, hakikisha kwamba wamepata pesa, lakini walichopata watapokea, lakini bado sio kile ambacho wako wanatarajia katika nyongeza ya mishahara.
Haitoshi zaidi.
Kuna swali moja nitakuuliza pengine ulijibu kwa kifupi, alafu utakuja kufafanua kwa undani zaidi. Ni uwazi na uwajibikaji wakati wa kwenda kusajili makurutu. Hili jambo limezungumziwa miaka nenda miaka rudi, uwazi na uwajibikaji. Lakini kila mara inakuwa ni hadithi ambayo labda jina la hadithi limebadilika, lakini historia ya hadithi ni ile ile. Tumeshindwa kabisa kuweka uwazi na uwajibikaji wakati wa kusajili makurutu hapa nchini Kenya.
Bwana Rashid Abdalla, hii swala ni mzuri umelileta, na sisi kama tume tulisikiza maelekezo ya rais jana, ambapo akiwa Nakuru alitaja kwamba katika usajili wa makurutu katika vitengo vya jeshi, vya polisi na walimu, hapo anaangazia. Na mimi najua rais akishasema hivyo kutatokea casualties. Kwa hivyo ni kila aliyepewa kazi afanye jukumu lake inavyostahili kuhakikisha kwamba ufisadi na mambo mengine ambao yananyima wananchi haki sawa katika kujiunga na hizi vitengo imeweza kuzuiliwa ili anayestahili zaidi apate.
Shikilia hapo, nasema kwamba ana mipango kuhakikisha kwamba anayestahili kupata apate na ambaye astahili kutopata naye pia vile vile asipewe. Tutakuwa tunazungumza mengi, ni mikakati gani wameweka kuhakikisha kwamba yale mambo ya juzi na jana yanaingia katika kaburi la sahau.